Naitwa Apostle Johannes John, nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, nikusalimu kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Leo nataka nikufundishe rafiki yangu unayenisikiliza, fanya haya 7 kwenye kijiji chako, uzuie ndoto zote za kijiji milele. Watu wengi leo wanasumbuka na ndoto ya vijijini na hawajui wafanye nini. Leo nataka nikupe mahesabu ya kiroho. Ukisoma kitabu cha Mathayo 15:13 anakuambia kila pando lisilopandwa na Bwana lazima ling'olewe. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Hesabu 23:23 anakuambia hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Lakini Zaburi 118:17 anakuambia kwamba sitokufa bali nitaishi. Na leo lazima utamke kwamba hautokufa bali utaishi na utayasimulia matendo makuu ya Mungu. Lakini ukisoma kile kitabu cha Isaya 54:17 anakuambia hivi kwamba Mungu mwenyewe anakujulisha kwamba hakika kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa. Lakini Yeremia 1:19 anakuambia watapambana na wewe lakini hawatoshinda. Lakini Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 7 anakuambia watakuja kwa njia moja, watatoka kwa njia saba. Safari ya maisha unahitaji silaha. Silaha ni neno la Mungu. Kumbuka iko hivi, Yesu amepanda nyikani kujaribiwa. Alipokuwa na Roho wa Mungu, hata kama jaribu lilikuja, alilishinda Kristo kwa neno, na mwisho malaika wakaja kumtumikia. Na mimi ninachoona ni mateso makubwa umepitia kijijini kwako. Kuna ishara nyingi na alama zimefanyika. Kuna nyayo zako zimechukuliwa. Kuna nguo zako zilichukuliwa. Kuna matamko, maimbilizi na maneno yanatamkwa mpaka leo kwenye maisha yako. Lakini leo kataa, sema mimi nakataa kila chochote cha giza kwenye maisha yangu. Kumbuka, usipokataa chochote kinacholenga kukuumiza, ina maana adui anapata access na nguvu ya kuanza kutesa maisha yako. Kumbuka, hujaja duniani kuteseka wala kuteswa na wachawi. Umekuja kuenjoy, kufurahia na kuwa mtu unayempendeza Mungu na kuishi maisha ya mafanikio na ushindi hapa duniani. Kumbuka, Yesu mwenyewe akasema, nitawapa afya, nitawarejeshea ujana wanyu kama tai na mtapona magonjwa yenu yote. Kusoma kile kitabu cha Zaburi 103. Mimi nataka nikupe uhakika 100%. Yesu mtenda miujiza yupo na anataka kukomboe kutoka kwenye ndoto ya vijiji, ndoto ya kurudi nyuma, ndoto ya kupoteza mwelekeo, ndoto ya kukosa focus, ndoto ya kijiji chako ulikozaliwa. Ina maana gani? Kijiji ni ishara ya kuwa chini, kurudi nyuma, kuwa kwenye hali ngumu na kushindwa kufanikiwa. Ndio maana watu wanatoka vijijini wanaenda mijini. Lakini ukiwa na Mungu, ukisoma kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 ule mstari wa kwanza mpaka 14, anakuambia atakubariki ukiwa kijijini na ukiwa mjini. Kwa hiyo ukiamini leo, Mungu anakubariki na anabadilisha future ya kijiji chako, na kila kilichofanyika kitaondoka na Mungu atakupa neema. Kwa nini watu wengi wanarogwa, wanakosa mwelekeo? Au walipoanza kujenga vijijini kwao mambo yalibadilika, au walipozaliwa kuna ishara. Kumbuka, shetani anadili na adui wa ndani ya familia. Ndio maana Yesu akasema adui yako ni wa nyumbani kwako. Akiwa na maana gani? Shetani kazi yake kuchinja, kuiba na kuharibu. Kwa hiyo anachokifanya, anatengeneza roho za wivu, roho za wasiwasi, roho za mauaji juu ya ndugu, watu wa vijiji, ili wasikuone ukifanikiwa. Kumbuka, mwanadamu ameumbika akapewa roho wa Mungu, lakini shetani amepachika roho wa giza, roho wa wivu, roho wa mauaji, roho wa hasira, roho wa hasara, roho ya visasi. Hiyo ni roho ambayo inaanzia kule vijijini kwetu tunakotoka, ili tufate kokote kule tunapokwenda, ituandame na kutuharibu. Kumbuka, vita ya duniani si juu ya mwili, ni ya kiroho. Ndio maana watu wengi hawajui Wanateswa na nini? Wanaanza vizuri, wanapambana, wanajituma, wanapigana, wanatafuta kazi, wanafanya biashara au wanaanzisha huduma, lakini yote yanaishia njiani. Sasa ukiwa unaota ndoto za vijiji, ina maana kwa kila unachokianzisha ni kurudi nyuma, kwa kila unachokianzisha kinarudi kijijini. Kijijini ni sehemu loko, si sehemu international, si sehemu iliyoendelea, si sehemu yenye watu wenye fikra za mafanikio, bali watu wenye fikra za kutaka kuharibu. Sasa unapofanya haya ninayokuelekeza, kila chochote kilichofanyika, hata kama kuna nguo yako ilichukuliwa, hata kama kuna udongo wako ulichukuliwa, hata kama kuna maneno na matamko yalitamkwa, hata kama mizimu ya kifamilia ilizungumziwa, hata kama kuna matambiko na mahirizi yalizungumziwa, nataka nikupe uhakika, Yesu tunayemwabudu, damu yake iliyomwagika msalabani, ukuu wake na jina lake, una uwezo wa kututoa kwenye laana ya vijiji, laana ya ukoo, laana ya familia, laana ya majanga, ya kuturudisha ndotoni vijijini na kutufanya tuwe chini. Zingatia haya haraka sana. Cha kwanza, komboa udongo wa kijijini kwako. Nenda kama una access ya kijiji chako, chukua udongo, njoo ukomboe kwa damu ya Yesu Kristo. Nena maneno, mwagia mafuta, tumia kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 33 mstari ule wa 24 25. Tamka nimebarikiwa, nyayo zangu zimekombolewa. Tamka ushindi na mwagia mafuta kwenye ule udongo baada ya kuyakomboa. Mimi nakupa uhakika udongo wenu wa kijiji utabarikiwa. Alafu rudi urushe pale na tamka baraka, tamka ufungulivu, tamka kufungua mashariki, magharibi, kaskazini yako na kusini, tamka kufungua anga lako na ardhi. Unapofanya kitendo cha imani na cha kiroho na ukamwamini Mungu bila mashaka, mimi nakupa yote yanawezekana. Ndio maana Yesu akasema chochote kifanyacho kifanye kwa jina la Bwana. Baada ya hapo, cha pili, tamka maneno. Tamka maneno. Nikiwa na maana gani? Ukisoma kitabu cha Mithali ile sura ya 18 20 21 anakuambia kifo na uzima huwa katika ulimi. Lakini pia ukisoma kitabu cha Mathayo 18:18 anakuambia hivi kwamba amekupa mamlaka ya kunena chochote na kufunga chochote na kufungua chochote mbinguni na duniani. Nenda kijijini kwako au tamka maneno juu ya kijiji kwako, tamka kufungua baraka na tamka kufunga laana na mikosi. Mambo yote mabaya yaliyofanyika na mababu na mababu, watu wa vijiji, wachawi wa vijijini, mahirizi ya vijijini, giza la vijijini, matambiko ya vijiji, yote yaangushe kwa damu na kwa jina la Yesu Kristo. Lakini tatu, omba rehema. Mungu akusamee makosa yako na kuachilia baraka na kuachilia damu yake na kuachilia utakaso wake, kwa sababu unapoomba rehema, Mungu anakusamehe na kukuponya. Ndio maana maandiko anasema kwamba watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza na kuziacha njia zao mbaya. Kuziacha njia zao mbaya ina maana na kuomba rehema. Nitawasikia kutoka mbinguni, nitawasamehe dhambi zao na kuponya nchi yao. Kwa hiyo tamka kijiji kupona na omba rehema. Baada ya hapo, nne, samehe wote waliokosea, waachilie kabisa, usibakize mtu yeyote. Hata kama kuna mchawi alikuwa anakufanyia uchawi, hata kama babu yako alikuwa mchawi au bibi yako alikuwa mchawi au wazazi wako wanakufuatilia au ndugu jamaa wanataka kukuangamiza, unachotakiwa wewe, simama, wasamehe wote, waachilie na waombee baraka. Tamka baraka juu yao, tamka, achilia baraka. Mkristo, nguvu yako ni baraka. Watu wa giza na wachawi, nguvu yao ni laana na mikosi. Ndugu yangu, laana haina nguvu ikiwepo baraka. Tamka baraka kwa jina la Yesu. Lakini cha tano, mwambie Yesu aagize malaika wake. Mwambie Roho Mtakatifu aagize malaika waende pale kijijini na kusambaratisha kila giza. Kuna malaika Mikaeli, kuna malaika Gabriel, kuna malaika Rafael, kuna jeshi la malaika 12, kuna jeshi la malaika 7 wa kufanya hukumu kama waliofanya hukumu kwa wazaliwa wa kwanza wa Farao. Tuma kijijini kwa jina la Bwana wa majeshi, hukumu ikatendeke, giza likaanguke. Cha sita, komboa maji yatamkie baraka, naenda uyamwage kule. Soma kitabu kile cha Kumbukumbu la Armini cha Kutoka 23:25. Somea maji na mafuta, nenda peleka kule, komboa, kwa damu ya Yesu. Lakini pia soma Isaya 10:27, soma Kumbukumbu la Torati 33:24, 25, soma Marko sura ile ya 6 mstari wa 11 mpaka 13 kwa kukomboa maji yako na mafuta. Lakini mwisho kabisa, acha hofu na mashaka na acha maisha ya dhambi, kwa sababu ukiwa unaendelea maisha ya dhambi, ina maana unafungulia milango ya giza ya vijiji, milango ya kichawi kukuathiri. Mungu akupe neema. Tuna vitabu vya ukombozi na ushauri.